E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Mombasa Media, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya Mombasa Media, tunaomba usubscribe na uguse alama ya kengele ili uzidi kupata notification zote kutoka kwetu sisi hapa Mombasa Media. Mimi hapa ni Mabi Lady na ikuletea update zote kuhusu mastaa wa Bongo na sehemu tofauti tofauti. Na leo hii hapa nakuletea update kuhusu kitu ambacho ni gumzo sana mtandaoni muda huu hapa kuhusu baba mzazi wa Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz alikuwa kwenye gumzo la kumtenga baba mzazi na kumfanya mama mzazi afurahi kuliko baba mzazi, na hilo swala hata Harmonize aliliimba na alifunguka jukwaani huko Zanzibar. Lakini hivi karibuni imetokea gumzo kwamba Diamond Platnumz Mzee Abduli sio babake mzazi, na hilo swala limegunduka kwenye interview ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham ambako Ricardo Momo ni kaka wa Diamond Platnumz alifunguka hilo swala kwamba Diamond Platnumz Mzee Abduli sio baba yake, yeye tumeshare mimi Ricardo na Diamond Platnumz baba ambaye yeye anaitwa Mzee Salum Nyange, ni marehemu tayari. Kwa pale gumzo lilipoanzia kwamba Diamond Platnumz kumbe ni ukoo wa Nyange, sio tena Mzee Abduli. Na hilo gumzo lilianzia pale. Tunajua Ricardo Momo yeye aliitwa kwenye interview kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea kati ya Esma Platnumz na mume yake Msizwa, na wameachana mpaka sasa hivi tunafahamu. Sasa Esma Platnumz alichokielezea kwamba Malaika ndo aliyosababisha kwamba Esma Platnumz na Msizwa kuachana, na Malaika tunafahamu ni mume mke I mean wa Ricardo Momo. Kwa pale kwenye interview Ricardo Momo aliitwa kwa ajili ya issue hiyo hapo, lakini maswala ya interview kama tunavyojua mambo mengi sana yanaingiliwa pale. Kwa mtangazaji akatamani kufahamu ndugu wa Diamond Platnumz na Ricardo Momo. Ricardo Momo akasema ni mdogo wangu ndio, lakini undugu wetu umekutana kwa baba, na Ricardo Momo babake mzazi ni Salum Nyange. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Diamond Platnumz baba yake mzazi sio Mzee Abduli. Kwa pale Ricardo Momo akafunguka kusema kwamba Diamond Platnumz baba yake ni Salum Nyange, kwa ninachokifahamu sio Abdul tena. Kwa pale katika kuthibitisha, mama mzazi wa Diamond Platnumz alithibitisha hilo swala kwamba ni kweli Diamond Platnumz babake mzazi ni Salumu Nyange, sio Mzee Abduli. Mzee Abduli yeye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz na Mzee Salum Nyange ni baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni marehemu mpaka sasa hivi hapa. Sasa turudi katika udugu wa Diamond Platnumz na Queen Darlin. Kwa jina lake halisi tunamuita Hawa. Kwa tunajiuliza hapa kwamba Diamond Platnumz na Queen Darlin tulikuwa tunajua ni ndugu wa damu kabisa, japokuwa hivi karibuni tulikuwa tunaona wapo mbalimbali katika kutoleana misaada, katika kupeana kampani, na tunakumbuka juzi kati hivi Queen Darlin alikuwa anadaiwa kodi ya nyumba, lakini katika hilo swala la kudaiwa kodi ya nyumba tunaona Diamond Platnumz hakuhusika chochote, yeye alinyamaza kimya, hakutoa mchango wa aina yoyote. Kwa hapa watu tukawa tunajiuliza vipi kuhusu udugu wao, maana ni undugu wa damu kabisa. Lakini leo hii tunakuja kugundua kwamba Diamond Platnumz na Queen Darlin hakuna undugu, kwa sababu baba ambaye tulikuwa tunafahamu ni mzazi wa Diamond Platnumz, kumbe siye baba mzazi wa Diamond Platnumz, ni mwingine kabisa ambaye ni baba mzazi wa Ricardo Momo, mume wa Malaika. Kwa hiyo tukirudi katika udugu wao kusema maybe pale kipindi Diamond Platnumz anaacha kumsaidia Queen Darlin, alikuwa anafahamu kwamba sio ndugu yake wa damu, au kulikuwa tuna viugomvi kati yao yeye Diamond Platnumz na Queen Darlin. Lakini tukiendelea kuongelea undugu wa Diamond Platnumz ambaye ni manager wa WCB Wasafi Classic Baby na Queen Darlin msanii ambaye tunamfahamu ameinuliwa sana na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake wa kambo, tunaweza tukasema mpaka sasa hivi kutokana na udugu ulivyogundulika kwamba Diamond Platnumz yeye Mzee Abduli sio baba yake mzazi. Kwa Queen Darlin na Diamond Platnumz sio ndugu, kwa sababu Diamond Platnumz mzee halisi wa kwake mzazi ni Mzee Salum Nyange na Queen Darlin baba yake mzazi ni Mzee Abduli. Kwa hakuna udugu wowote. Na kwa upande wa Queen Darlin yeye inasemekana mama yake mzazi alikamatwa na madawa ya kulevya, kwa hiyo Mama Dangote sio mama yake mzazi. Kwa kama Mama Dangote sio mama yake mzazi na Mzee Abduli sio mtoto wake mzazi Diamond Platnumz, hapa tunaweza tukasema Queen Darlin na Diamond Platnumz hawana udugu wowote. Inavyofahamika ni Kwamba kipindi cha nyuma sana Baba Dangote alikuwa anapenda kwenda kumsalimia Mama Dangote, na kipindi anaenda alikuwa anambeba Queen Darlin. Kwa hiyo akifika pale anamkuta Nasib Abdul ambaye mpaka sasa hivi tunaweza tukamwita Nasib Nyange. Alikuwa anacheza nje, kwa hiyo alikuwa anakutana na Queen Darlin wanacheza pamoja. Kwa hiyo pale wakajenga udugu, wakajuana kaka na dada tangu utoto, lakini kumbe sio ndugu kabisa. Nahisi mpaka sasa hivi utakuwa ushaelewa nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Queen Darlin. Na tunaomba udondoshe comment yako hapo chini na usubscribe katika channel yetu ya Mombasa Media kama bado hujasubscribe, na uguse alama kengele ili uzidi kupata notification zote kutoka kwetu sisi hapa Mombasa Media.